Asante.
Fanana jamani. Sasa wewe ndio Helen, wewe ndio Mercy.
Mi ndio Mercy.
Nyinyi
Kwani Helen
Helen
mpacha.
wamuona yuko wapi?
anakuja,
Eh.
Ah.
ameenda kunywa maji.
Aya, jameni, maji yako hapa ya Helen, lakini si neno. Na moja kwa moja nafikiri pengine watu wakujue, manake tumekuzungumzia, tumekusengenya, tumekusimanga wewe na
Naam.
Hatuja kusengenya, tumesema ukweli, hatujasengenya.
dadako. Eh? Eh? Hatujasengenya, tumesengenya kiutu uzima.
Ah, hata kusutwa mi.
Mercy, pengine utupatie kisa chako, maana leo tunaangalia nafasi ya pili kwa wamama peke, single moms.
Mm.
Najua wewe ulianzaanza pale, lakini wanasema ukaponea kidogo. Tupe kisa chako, ilikuwaje katika umri mdogo ukapata mtoto, lakini ni kama uliokoka hukufikia pale ambapo Helen yupo.
Okay, kisa changu kilikuwa cha kutatanisha juu nilikuwa form 3.
Mm.
Ehe.
Nikapata mimba na sikuwahi ambia mamangu. Nilikaa tu na mimba. Nikaenda nikapata boyfriend wangu, nikamwambia. Boyfriend akaniuliza ama nitatoa, nikamwambia nitatoa, akaniambia nikitoa basi ni simpendi. So akaniambia niende ni yeye mwenyewe atajua venye atafanya, lakini nitamzalia mtoto, nimpatie, atalea wakuwa na mamake.
Mhm.
Mimi niendelee na maisha yangu.
Mhm.
Hapo ndivyo niliacha shule kwanza.
Mhm.
Na yeye mwenyewe ndiye alienda akapata mamangu akamwambia niko na mimba.
Mhm.
Mamangu akamuuliza mimba ni ya nani? Amekutuma ukuje uniambie? Akaniambia hapana, mimba ni yangu.
Mhm.
Alimuuliza mtaweza kulea? Na Mercy ni msichana mdogo.
Mhm.
Akasema yeye atalea, hataachilia mtoto wake.
Mhm.
Mhm.
Hivyo ndivyo ilikuwa.
Na baada ya hapo pengine alichukua moja kwa moja ama kuna kipindi ulikaa na mtoto peke yako baadaye ndo akaja kukuoa?
Baada ya hapo alichukua moja kwa moja.
Maana ulikuwa shule.
Alichukua moja kwa moja. Nilipata mtoto nikiwa kwake.
Kwa hivyo ulipata mtoto ukiwa kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Mhm. Kidato cha tatu.
Ndio.
Alafu au wakati huo akakuoa ukiwa kidato cha tatu?
Akanioa nikiwa 18 sasa.
Ehe. Naam, naam. Hebu tumkaribishe.
Kwa hivyo sasa mkaingia katika nyumba moja, mkaanza maisha.
Nikaanza maisha nikiwa 18.
Ehe.
Mhm.
Haya. Ah, naona tuwakaribisha wageni wengine.
Tumkaribishe Helen, eh?
Yuko wapi ele? Mbona ni anaingia na nyuma nyuma kwa nini?
Ndio huo.
Haya, mgeni
Helen,
Njoo na mbele mbele,
Kongo.
pita mbele, lazima
njoo na
Ndio mbele.
watazamaji wakuone jamani.
wakuone.
Eh.
Ah, shafika. Mmesema hamna vigelegele.
Ehe. Haya, tumkaukako.
Eh,
Nyie wa wapi nyie?
tunkaukako.
Ah, karibu sana Helen.
Asante sana.
Naam.
Mhm.
Yeah,
Mmependeza kweli wewe na dadako.
thank you.
Aha.
Oh,
Watazamaji wamesikia tukiugusagusa na kuonjesha onjesha nyinyi akina nani, lakini tuomba tujue we nani, katokea wapi?
okay.
Mhm.
Mbona unasema uko tayari, wataka nafasi ya pili uifanye nini?
Uh-huh. Mi naitwa Helen Wanjiku Kibe kutoka Thika.
Mhm.
Yeah. Mimi ni counselor wa watoto ama child psychologist na pia niko single.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Na
And
Waenjoy.
unatafuta.
siwezi kata.
Kwa hivyo huenjoy.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo hauenjoy, uko single una enjoy ama uko single watafuta?
For now, single na enjoy, but I wouldn't mind
Mhm.
Ehe.
someone who is good. Siwezi kata.
Naam.
Mm.
Yeah.
Huyu someone who is good ndo tunataka kujua what is this good. Lakini kabla hatujafika hapo kwa someone who is good, wajua watazamaji wanataka kusikia kisa chako.
Okay. Okay.
Je, ulijitosa katika mapenzi ukajua kwamba utapata mtoto, ukajua kwamba huyu mwanaume atakutunza, alafu ikakuwa ndivyo sivyo ama kuliendaje?
Mm. Mm. Nilijitosa kwa a relationship na I was ready kabisa.
Mhm.
I really wanted a child and a family.
Mm.
But along the way, kukakuwa na issues hapa kule. Na nikaona for my own mental wellness, nimalizane tu sasa nikuwe peke yangu, nilee watoto.
Mm. Mhm. Mm.
Mm.
Ulikuwa umri gani wakati?
By that, okay, there's a firstborn.
Aha.
The firstborn, I was so young, nilikuwa ndio nimemaliza form 4.
Mm.
So nikakaa, nika decide I wanted to go back to school.
Mhm.
So I went back to school.
So young ni miaka mingapi?
So young is, give it 18.
Oh, ulikuwa bado teenager.
I was a teenager. Hata sikuwa najua contraceptive ili happen and yeah, hiyo story ika happen.
Uko high school wakati huo. Aha.
Haya, so I went back to college, nikasoma, nikapata kazi, nikasettle. And then I Felt ningetaka sasa family.
Haya, shikilia hapo. Kwa sababu unaonekana uko na umbea na uhondo.
Ehe. Na uhondo
Mtazamaji, hata tuchukue mapumziko mafupi, itakuwa tunarudi na mengi. Kumbuka hii leo wanasema wako single lakini hawaenjoy sana. Baridi ya Nairobi imezidi.
Imewazidi. Aha, twarudi katika mdosoko mrefu. Swali twakuuliza, je, ni kwa nini wanaume mnaogopa single moms? Wako tayari kuchombezwa, kutongozwa na kuolewa? Changamkeni jamani, akina Abdalla, akina Hamisi, akina Kashero, akina Chengo, akina Otieno wako hapa. Usiende mbali, twarudi muda si mrefu.